Na hii ndugu yangu, kwa kuumiza moyo sana, walikuwa hawa majamaa wana uwezo ya kushusha bei ya umeme kwa manchi zetu pamoja na gesi ya kupikia na kuweka mavitu yenye ubora zaidi, kwa sababu tu maviongozi ya Tanzania ni viongozi ambao hawafanyi siasa peke zao, lakini wanafanya kazi na wafanya mabiashara ya Tanzania ambayo wafanyabiashara matapeli yanauza magesi na wanafanya mambo ya mamadini, wakakuwa tayari kwamba kampuni hii ya Kiuropa ya kimataifa itolewe bila ya utaratibu na tulipishwe madeni sisi maraia za kawaida kwa sababu tu ya kupeana raha wao peke zao kwa peke zao. Kama hiyo haitoshi, kesi namba 5 nyingine ambayo tumeshtakiwa sisi kwenye shirika ya kimataifa ya ICSID imesajiliwa kesi hii kwa namba ARB/19/8. Tumeshtakiwa na kampuni imesajiliwa kwamba Ayub Farid Michael Saab wameishitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2019. Kama bado hiyo, kesi nyingine tukashtakiwa imesajiliwa kwa namba ARB/20/25. Walotukuwa wametushitaki sisi ni kampuni inaitwa Winshare Gold Corp, imeshitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2020. Bado ndugu yangu, tukaja kushtakiwa tena. Tumekuja kushtakiwa na kampuni inaitwa Nachingwea UK Limited na Ntaka Nickel Holdings Limited. Wameishitaki serikali na kesi hii imesajiliwa ICSID rasmi kwa usajili namba ARB/20/38. Haya makesi kama kampuni hii, kama ndugu yangu utaweza kusoma taarifa kamili ambayo ni taarifa ya kiintelijensia, ilikuwaje hasa migongano hii ikatokea, sio ile ambayo imewekwa kwa mitandao. Utaweza ukaumia moyo na ukalia sana, ni jinsi gani viongozi yetu ni watu wamekuwa wabaya kiasi kwamba wamekuwa tayari hawajali maslahi ya mataifa zetu, hawajali watu wanyonge vile inateseka, hawajali kama tuko na mahospitali ambayo haziko na madawa. Wamekuwa tayari wao wawapee migodi hii watu wahovyo wengine na kutoa kampuni ambazo ziko na masifa, na wakakuwa tayari tulipe madeni ambazo pesa zake namba yake peke yangu mimi sijui kuitaja. Ndugu yangu, kama hiyo bado haitoshi, kuna kesi namba 8 imesajiliwa kwa namba ifuatayo ARB/21/6. Kampuni inaitwa Montero Mining and Exploration Limited imekuwa imeishitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa mwaka ambayo inaitwa 2021. Wametushitaki kampuni hii, hii ni kampuni ya Canada imetushitaki sisi, na jambo hili nimesoma taarifa ya siri kabisa, licha ya ukweli kwamba ilikuwa wakati ya Magufuli, lakini ilikuwa inatokana na mikataba ya wizi na mibaya sana ambayo ilikuwa imefungwa na kabla ya na Rais Bwana Mrisho Kikwete, jambo ambayo kwa sababu tu rais ya wakati hiyo ya Tanzania Magufuli aliumizwa sana na aina ya mkataba mbovu kabisa ya mali zetu, akaona ni bora hata tuvunje kwa kuokoa maisha zetu za baadaye. Kama ndugu yangu hiyo bado haitoshi, tumeshtakiwa tena kwa kesi ambayo iko na mausajili namba ARB 24/42 na kampuni inaitwa Equa Power and Catalyst Capital Limited. Wameishitaki Tanzania mwaka jana, mwaka 2024, na hii kwa mujibu ya taarifa ya kiintelijensia imechapishwa na majamaa wa Maitali. Mtoto ya Rais Abdul anahusika kikamilifu kabisa kututia taifa hasara kwa kuvunja hii mkataba, na sasa tuko kwa madeni kubwa ambayo hesabu yake hatuwezi kuitaja hapa, na kwa sasa tuko kwenye kufanya hizo malipo. Bado ndugu yangu, kama itakuwa bado moyo wako haujaweza kukuuma kwa jinsi gani tuko watu ambayo tunavurugwa, na kutajia kesi nyingine. Ni kesi ambayo imesajiliwa kwa namba ARB/25/44. Tumeshtakiwa na kampuni ya Pan African Energy Limited. Wameshitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka huu Pamoja na wakaishitaki na kampuni ya Tanzania Petroleum Development Corporation ambayo hii share yake kubwa kabisa inamilikiwa na rais ya Tanzania ambaye alikuwa anajulikana kwa jina yake Jakaya Mrisho Kikwete. Ako na mikoa, anauza mapetrol. Amehiari kwamba kwa sababu tu yeye kuweze kufanya mambo kwa raha zake ameitia nchi kwa migogoro, na kwa sababu tuko na rais ambaye Mungu bado hajampea busara ya kutosha na hako na upeo mkubwa, amekubali kuitia taifa kwa mashida. Ndugu zangu, nimetanguliza mwanzo kusema kuna kesi zaidi ya 21 ambayo tumeshtakiwa sisi. Sidhani kama nitakuwa na manguvu ya kuendelea kuzitaja zote, lakini nimewapa taarifa muhimu ambazo mnaweza peke zenu mkakwenda kusoma na mkaona. Naomba kumalizia kidogo, halafu tuwape kaka zetu kina Twaha waweze kuanalyze hii jambo ni nini hasa maana yake kinchi. Kwa ufupi, ndugu yangu, hii shirika ya ICSID ni shirika ambayo ya kimataifa. Maana yangu ni hivi: kama kuna mwekezaji yoyote yule ambaye ni tajiri kweli anataka kuja kuwekeza nchi ya Tanzania, anawenda kuomba ripoti hapa kwa hii shirika juu ya Tanzania. Maana yake, kwa mfano, kama mimi ninakuwa nataka kumuoa mwanamke, naenda kuulizia taarifa zake. Je, huyu mwanamke ana matabia gani? Huyu mwanamke anafaa ama vipi? Huyu mwanamke ana rekodi gani mbaya? Maana yangu ni kwamba kwa mujibu ya taarifa ambayo imechapishwa na shirika the website inaitwa icsid.worldbank, imethibitisha kwamba kuna mashirika za kimataifa ambazo ziko na mapesa mingi sana zimetaka kuja kuwekeza Tanzania kwenye mambo ya utalii, kwenye viwanda vya bahari, pamoja na kuweka maviwanda ya uvuvi mkubwa sana. Wamehairi kuja kuleta mapesa zao kwa nchi yetu kuja kuwekeza baada ya kupata ripoti chafu juu ya nchi yetu inotoka kwa CSID kwamba hatuko waaminifu, kwamba ni watu ambazo tunavunja mikataba kwa maovyo ovyo kwa sababu tu ikiwa mke ya rais ama mtoto ya rais kataka dola 800,000 ama dola milioni 1 akafanya mambo za raha zake, akifata hizi kampuni hazijampea anaweza akavunja. Ndugu yangu, naomba kukuonesha ni kwa jinsi gani chama ya CCM pamoja na serikali ya Tanzania wameivuruga Tanzania, wamevuruga uchumi ya Tanzania, na wao ndio sababu ya kufanya raia ya Tanzania au kuwe anauza njugu kama anavyosema kaka Sama, ama akuwe anaziba maplastiki ya manini inaitwa masufuria. Ndugu yangu ya Kitanzania, hakuna njia nyingine yoyote ile kwa sasa tunaweza kusafisha ama kuondoa hawa majamaa isipokuwa kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, kwa sababu kwa mujibu ya taaluma ya kuondosha serikali haramu ziko manjia tatu tu ambayo hii somo nimeshawapea. Nitarejea kwa ufupi kwamba njia ya kwanza inaitwa political paralysis, njia ya pili inaitwa administrative paralysis, na njia ya tatu inaitwa protest paralysis. Nikisema political paralysis, maana yake kama kuna nchi ambayo iko wanasiasa wana nguvu sana na ipo uhuru wa wanasiasa, wale wanasiasa ama ile vyama ya siasa mbili kubwa zikigombana, serikali inaweza ikaparalyze na ikapelekea watu nyingine wajiuzulu. Jambo hiyo ndugu yangu haiwezekani tena kwa sasa hivi, kwa sababu vyama vya siasa vya kipinzani vingi ni vyama ambavyo vinatumika na chama tawala. Kama ile chama ya yule mjamaa niliyoambia mwenye matobotobo ya uso, ni mjamaa ambaye iko ushahidi ya kiintelijensia kwamba chama chake kimekuwa kinapata kimeanzishwa na Bwana Kikwete, na chama ambayo kidogo inaaminika kwamba wako wanasiasa wa kweli kabisa ambao walikuwa wanaweza kuifanya political paralysis, tayari wameshauliwa, tayari wamewekwa majela. Kama ukimwangalia bwana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ndio mtu pekee ambaye ipo rekodi iliyoandikwa kabisa ya ushahidi kwamba amewahi kufanya political paralysis. Amewahi kufanya political paralysis kwenye shirika ya ndege ya Tanzania. Amewahi kufanya political paralysis akapelekea kwa ripoti yake ya kwenye bunge waziri mkuu Bwana Edward Lowassa akaondoka kwa serikali. Hii yote imefanywa na wapinzani ya kweli. Sasa serikali Wamejaribu kumuua huyu jamaa na kwa sasa yuko jela kwa kesi ambayo anaweza akanyongwa ama kuuliwa. Maana yangu kwamba msitegemee yule mjamaa wa Matobo kama anaweza kuiletea nchi yetu political paralysis, kwa sababu yule sio mkweli. Na njia nyingine ya kutoa maserikali nimewaambia kwamba inaitwa administrative paralysis. Maana yake kwamba wale watumishi wa serikali wagome kufanya kazi kwa sababu hawakubaliani na serikali. Kwa mfano, mapolisi usikie siku wanaandamana, wanasema hatufanyi kazi kwa sababu tumeona mikataba ile iliyovunjwa alotaja Habil, hatukubaliani nayo, tunataka report. Ama jeshi igome kufanya kazi, ama madaktari, ama walimu, jambo ambayo kwa sasa haiwezekani tena kwa sababu CCM imecheza na maakili ya Watanzania, wametafuta maprimitive na watu ambayo wanatoka UVCCM ndo wamewapa udaktari, ndo wamewapa ualimu, ndo wamewaweka wizara ya ardhi na wamewaweka mawizarani mote. Maana yangu kwamba huwezi kukuta hawa watumishi wakaigomea serikali kwa sababu wao ni maprimitive na ni watu ambazo zimetoka kwa chama ya CCM, sio watu ambayo walikuwa na elimu. Wamejitokeza baadhi ya watu wachache ndani ya Chama ya Mapinduzi kama bwana Profesa Assad na yule Warioba, ni watu ambayo walijaribu hivyo, lakini hawajakuwa na nguvu. Hivyo basi, ndugu yangu,
Ndugu zangu, maisha yatakuwa magumu kwa sababu ile pesa ya kulipa madeni walikuwa wanakopa nje waende wakalipe madeni. Sasa hivi wataongeza ushuru wataongeza tozo, wataongeza ushuru wa halmashauri, wataongeza kodi ili wakusanye pesa kidogo wawalipe watumishi wa umma waende wakalipe deni la nje. Ndugu zangu, maisha yatazidi kuwa makubwa magumu kweli kweli. Yaani sasa hivi tunakwenda kuishi maisha magumu haijawahi kutokea endapo tutawaruhusu hawa manyang'au waendelee kuwa madarakani. Iko hivi, tarehe 9 Disemba, ukikaa ndani ndugu yangu, ukikaa ndani hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Lazima tumalizane na hao watu ambao wamechoka fikra. Cha kwanza tukishamalizana nao, hatuwezi kuwaacha, tutawafilisi mali zao. Kwa mfano huyu Abduli huyu tutamfilisi kila kitu, atabaki na msuli, ataenda gerezani, hawezi kubaki uraiani. Mama yake atahukumiwa kunyongwa kwa kesi ya mauaji. Abduli na watu wake wote walioifilisi Tanzania na kuisababishia madeni ya kutisha, wote wa Chama cha Mapinduzi, hawa tutawafilisi. Hata vijiko tutauza kwa mnada, wataenda magereza. Wanaostahili kunyongwa watanyongwa. Hii nchi hii sio ya baba yao, nchi ni ya Watanzania. Katiba imeandikwa Tanzania ni jamhuri ya Watanzania, sio kikundi cha watu wachache walioifilisi nchi. Tuna madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote isipokuwa Tanzania. Leo hii mnavunja mikataba, tunalipa kwa gharama zetu, mmekalia viti, hakuna miradi yoyote, vijana hawana ajira, watu wachache wananufaika na Tanzania. Hatuwezi kukubali. Tarehe 9, ndugu zangu wa Tanzania, msimwone Abili kama amepoteza muda hapa. Anachozungumza Abili ni kitu cha muhimu, kinakwenda kuasili maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhisho la haya yote ni tarehe 9, ni kufurulusha kibaka CCM na makopo yake yote. Kwa hatua ya sasa ni hayo, tusizani kama nina lugha nyingine ya kuzungumza zaidi ya hiyo. Asante sana.
Asante sana Twa, asante sana, asante sana kwa kweli, umepiga nondo mle mle.
Sana Twa.
Jamani, nadhani mmeisikia hotuba ya Habil. Amechambua hayo makampuni yote yaliyovunjwa mikataba na nchi yetu. Jamani, hebu fikirieni kweli kama zile kampuni zina makosa, tuseme kampuni zina makosa ndio zifike 21. Hebu fikirieni haya, kampuni zina makosa ndio ziwe 21 mpaka huko wanakoenda kushtaki watu wakienda kuomba ushauri wa kwenda kuwekeza, ile mahakama inaambia usiende. Hebu fikirieni Tanzania ilivyo. Afu hii ilikuwa ni siri, haya mambo yalikuwa ni siri. Hata hao waliotuambia leo turudie hii mada ni hao hao wa ndani ya CCM, hao hao ndani ya CCM wamesema irudiwe hii mada kwa sababu kuna vitu vingine watu wameshangaa vigeni. Ndio hapa nilikuwa nawaambia hata mimi mwanzo nilipoanza, Abduli nani yeti Abduli Abili anajua mpaka Kazura mimba. Kazura mimba anaijua hapa, mmemsikia juzi anaitaja Kazura mimba.
Mpaka Malimbe Nyegezi anapajua. Hii ilikuwa mada ingine ya kuhusu wale wanaoua watu. Hapa leo tunajadili hii mikataba ambayo inavunjwa. Mkataba unavunjwa kwa ajili tu mtoto wa Kikwete kaomba hela akale na demu yake London, Uingereza. Hebu angalieni. Alafu wewe unauza sumu ya panya. Mnakuja hapa mmevaa mitisheti eti kataa maandamano. Unasema kataa maandamano, babako anaziba beseni. Kweli nyie watu mlioanzisha viupuzi upuzi eti kataa maandamano. Ni mipumbavu tu. Yaani ni mijinga tu, ni bumunda tu ndo linaandika t-shirt kataa maandamano. Tena utalikuta lijamaa lina na misuli limetunisha liko kwenye live. Eti mnaonaje? Eti hapa mimi live yangu ni democracy. Ninaruhusu tu mtu yoyote. Karibu nikupe dakika 5 zako. Pumbavu kabisa. Pumbavu dakika 5. Wewe uwezi ukaiacha roho ya mtu ikaondoka, alafu ukasamini shishi food. Shishi food ina faida gani duniani? Ni ujinga. Leo hebu fikiria hiyo mikataba 21 ni trilioni ngapi tunadaiwa? Na mnasikia anaposema Abili, na deni lote limelipwa. Fikirieni sasa hilo deni hela zilitoka wapi? Ndio hizo zinazokopwa huko kwa ajili ya wagonjwa wa ukimwi, wanadanganya danganya, sisi tunataka nani tukajenge vyoo, wanachukua hayo mahela kwa sababu kule wameshayakoroga, wanaenda wanafidia kwenye madeni. Sasa sikilizeni mziki unaokuja. Na hapo mjue tuna balance ya deni. Mnalijua lile deni ambalo tunasemaga la taifa, wakati tumelisakizia ni deni la mama la trilioni 107. Hilo liwekeni kwenye bracket. Lile deni la trilioni 107 lile linajulikana kabisa, lile halina kwere. Ile wameliandika wenyewe. Haya ya kujificha ficha haya mnayajua. Alafu mnadai eti mama anasimama mbele ya umati, eti nchi haina rasilimali. Nchi haina rasilimali. Nchi ina migodi karibia 6 ya madhahabu tuna na almasi, tanzanite, makaa ya mawe, hayo yote yanatengeneza karibu migodi 10. Na kuna madini aliyasema Abili hapa juzi yanapatikana Morogoro na Mbeya, ambayo yanatengeneza gari aina ya Tesla, ambayo hayo madini hayajulikani kwa Watanzania. Huo mgodi amepewa Rostam, migodi miwili. Mnakumbuka East Africa, yule ambaye anakujaga hapa kwenye live anaujua huo mgodi, aliusikia hapa. Na kuna kijana mmoja anaujua huko huko Morogoro, sijui nani, wanajua, na yanamilikiwa na Rostam. Haya, hayo madini nani alikuwa anayajua? Nyie watu wa kwenye comment mlikuwa, kuna madini yanatengeneza gari za Tesla, nani anajua? Na kuna madini yanatengeneza haya magari gari hayo yanayotumia mionzi ya jua, nani anayajua? Yako Bongo hapo. Yasemekana sasa hivi kwa sababu huenda miaka 10 ijayo au 20 petroli itakosa thamani, Waarabu wameanza kujisogeza kudili na hayo madini kwa ajili ya hizo gari za umeme. Alafu nyie mmekaa tu mmeng'ana kuuza sumu ya panya na kunoa visu kuwaamsha watu asubuhi kabla ya saa za kuamka. Hakuna biashara siipendi ya kunoa visu kuwapigia kelele watu asubuhi wamelala. Kunoa visu, kuuza sumu ya panya ni kupiga kelele, zile sio biashara, ni fujo. Alafu nchi inadai eti tumetengeneza ajira. Umetengeneza ajira wapi wakati umetengeneza fujo? Uwezekano unapita mimi uswahilini nimelala na raha zangu naanza kuninolea kisu. Hiyo ni biashara fujo. Dirishani unaninolea kisu dirishani. Hujamaliza kuninolea kisu unapita hapo dagaa bichi. Dagaa mbichi za nini jamani? Tuna almasi. Unahangaika na dagaa mbichi, Mtanzania tuna almasi. Dagaa mbichi za nini? Tunatakiwa tutenge na sisi kama Ulaya, unapewa hela bila kufanya kazi. Unahangaika na madagaa bichi, alafu nikikutana nalo linaambia ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, sema mipango ya CCM. Mipango ya Mungu vipi? Mnapigiana simu kutoka Mtwara huku, huku maisha ni mazuri. Sasa mjomba nije nifanyeje? Njoo huku utapiga dili. Kuna nini? Utakusanya maplastiki njiani. Mtu anamtoa ndugu yake Mtwara aje akusanye maplastiki njiani, kwa sababu kule Mtwara hali ni mbaya. Kule Mtwara anashinda anafukuzana na panya tu kwenye mashamba. Ni heri akakusanya maplastiki Dar es Salaam, kwa sababu Mtwara anakusanya ni kugombana na mapanyabuku tu. Atafanya nini? Wakina Harmonize Kugombana na mapanyabuku wakina Harmorapa. Kilichowakimbiza Dar es Salaam ni nini? Huko Mtwara na kugombana na mapanyabuku tu polini. Wanakwenda Dar es Salaam wanaanza kukusanya maplastiki. Alafu nchi ya sita kwa madini duniani ina almasi ambayo haipatikani duniani, almasi ya blue. Ina tanzanite ambayo haipatikani duniani, hayo madini. Na sasa tuna madini ya kutengeneza gari aina ya Tesla. Alafu mtu unakuja unaniambia eti kwamba eti nchi haina nini, haina rasilimali. Rais wa nchi anasimama, nchi haina rasilimali, kwa hiyo tukaze mkanda, wakati hela anazo Abduli, anazo Kikwete. Marehemu Lowassa ametengeneza apartment Sweden kwa mujibu wa bili hiyo ilinasa hiyo. Ana apartment za kutosha ambaye waziri wa Sweden hana. Waziri wa Sweden mpaka anashangaa, hawa watu mimi nawasaidia kutengeneza madawati huko, wao mbona wanamiliki majumba ya kifahari? Tanzania hiyo wanaishi vizuri tu. Hawa kina Msigwa wasione hivyo, wanapewa mic kwa ajili ya kusema uongo. Ni wezi tu, anaiba hela za kiwanja cha Mkapa. Kuna skendo kwenye kiwanja cha Mkapa pale, msisikie. Subirini watoke madarakani utasikia. Msigwa na Mwana FA wametumia mabilions ya pesa pale kwenye kile kiwanja, wamejenga majumba, wameweka, wamejitengenezea maufahari fahari. Msigwa na Mwana FA nadhani mnajua. Alafu nchi imeshafilisika, kumbe wanaishikilia watu watatu tu. Kwa nini walitumia nguvu kuua watu? Walitumia nguvu kuua watu kwa sababu walijua wanakwenda kutoka madarakani. Kwa mujibu, kuna mwandishi wa habari leo hapa amesema, ni mwandishi kutoka Tarime, siwezi kuiplay hapa, sauti yake sio kubwa. Ni mwandishi kutoka Tarime, alishiriki maandamano akiwa na kamera yake, anarekodi matukio. Walivyomuona anarekodi maiti mbili zilizokuwa mbele yake, ni mwandishi wa habari, walimkamata askari wakaanza kumtandika na wakamfunga kamba shingoni, watake kumnyonga. Bahati nzuri akasevu, lakini aliunganishwa na watu waliokufa, akaenda kuwekwa kwenye kulala kwenye damu za waliokufa. Anawaambia jamani, nini ni mwandishi na kamera hii hapa. Anakula kipigo, kala kipigo kweli kweli. Bahati nzuri mke wake enda kumtazama siku ile ya tarehe 31 kuangalia watu waliokamatwa, wakamkuta. Akaandikiwa andikiwa pale, ameshakula kipigo kwa yumo anahojiwa. Hapa anapohojiwa alikimbia Kenya, alikuwa Tarime, kapenya hayo manjia ya mapolini polini huko Hispania, kakimbilia Kenya. Haya mahojiano kayafanyia Kenya. Amekimbia familia yake. Saizi ana siku karibia mwezi sasa, hayuko mbali na family. Anasema polisi ilizidiwa nguvu Tarime, wakabaki hawana chochote. Baadaye wakapata oda ya kuua. Hiyo ndio iliyokimbilia sasa. Kwa sababu huyo mwandishi anasema walipiga maji ya kuwasha yakaisha, wakapiga bullet za plastic zikaisha, wakapiga bomu za machozi zikaisha, watu bado wanakuja tu. Ndio wakaamua kupewa oda ya kuua. Ile kuua ni oda kabisa, ilitoka kwa mama ile, hawana kona kona, wasiwadanganye. Mwandishi wa habari huyu anasema, iko video huko, kahojiwa akiwa Kenya huko, mwandishi anayemhoji analia, binti analia, na yule mzee analia, mzee mtu mzima, mwandishi. Alafu Msigwa anatoka anasema eti waandishi hamtoi ushirikiano. Ni ukaniue. Hivi unaweza ukamchukua Kitenge akaripoti Tarime, ukamchukue Oscar akasimame Mbeya, ukamchukue Zembwela eti akakae sijui Mwanza alete matukio, eti Mwanza hapa naona wanauawa nini na nini, anaripoti kutoka FM Wasafi. Pumbavu kabisa huyu Msigwa anatudanganya hivi hivi. Hakuna mwandishi yoyote Tanzania aliyekubaliwa kuripoti tukio lolote. Waliripoti watu wa nje tu, Al Jazeera, BBC, na hakuna wa ndani aliyefanya. Na hawajaweka jeuri yoyote ya kumzuru yoyote mwandishi wa nje. Hawana jeuri. Kama jeshi letu lenyewe risasi zinakaa Dodoma, bunduki zinakaa Mwanza, mna jeuri ya kumgusa mtu wa CNN eti akamatwe anyongwe nani? Labda yule Trump hayupo. Labda yule Trump hayupo.
Huyo tu askari waliosema wamekamata Mmarekani Tarime, mmeshazipata fununu tena. Trump juzi limeulizia tu likasemaje, eti nasikia kuna mtu kaka yuko wapi? Mmesikia? Kaishaachiwa zamani. Mmemsikia? Nani tena anasikia zile tetesi eti kuna Marekani na mabomu? Tuambiane huko kwenye comment. Hawa watu hawa wanacheza na hisia zetu tu. Hawa wa kila wenyewe ni kukamata binti Kigoma, kukamata wakina Mwaipaya, kukamata wakina nani, yani wenyewe ni kukamataga wale wanaojua wanyonge wao. Wewe unaweza kuniambia pale Dar es Salaam hamna watangazaji wa Al Jazeera? Ana jeuri ya kuwafuata? Wapo na hawakamatwi. Hawawezi. Hawana ubavu huo wa Tanzania kwenda kumkamata na kumfunga, kumnyonga. Hawana. Hawana. Watu wenyewe wanadaiwa trilioni 107. Wakiambiwa lilipe kwa pamoja, wanaojeuri. Tusikubali. Hii imekuwa ni nchi ya uongo. Rais kadanganya, msemaji kadanganya. Nitamaliza na uongo wa rais. Rais amedanganya siku ya kwanza waandamanaji ni wageni, sio wa Tanzania. Siku ya pili waandamanaji walifata mkumbo, hawajui watendaro. Ya tatu waandamanaji walipewa na hela na NGOs. Siku ya nne waandamanaji wamepewa hela kutoka Kenya. Huyo ni rais wa nchi, ana kauli nne tofauti. Sasa huyo mzungumzaji wa serikali atatuambia nini? Kapewa swali tu zito moja tu, unaweza kutuambia maiti zilipo? Kwa sababu tunaona watu wengi wanalalamika miili ya ndugu zao. Swali zuri sana, ameferi kulijibu. Kwanza alifikiria akapaniki, anayesukumizia polisi. Hilo siwezi kulijibu mimi, kawaulizeni polisi. Wakaulizwe polisi, wakati mpambe wako ndio amiri jeshi mkuu. Polisi wa nini huko? Nikamuulize kuruti huyo wa nini? Wewe ndio final say. Nikamuulize kuruti. Unaona walivyo? Eti amesukumiziwa mlilo huko tayari, wakati swali linakwenda kwenye ofisi yake. Yeye ndio muamuzi. Na mama alisema kabisa hawa watu wanafata mkumbo, na mama alisema atawaachia baadhi. Unaulizwa haya, wanataka maiti zao, alafu unasema nini? Alafu maiti za Mwananyamala unasema zimetengenezwa picha kutoka Kenya. Na kuna ingine nimeshangaa mama anasema kwamba watu waliokufa hawafiki 20. Anyway, mimi nimemaliza. Nadhani labda tukurudishia bill.